Za wafugaji katika maeneo kaskazini mwa Kenya zinakabiliwa na ukame huku familia nyingi zikiathirika kutokana na ukosefu wa mvua. Wakazi hapa wamelazimika kuhamia maeneo yenye visiwa ambavyo pia vinakauka na maji yanayopatikana si safi. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika ni pamoja na Mandera, Tana River, Wajir na Isiolo. Mizoga ya mifugo iliyonyauka ni ukumbusho kwamba ukame umeingia tena kaskazini mwa Kenya. Ikiwa ni hali hii ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa majanga ya hali ya hewa yanayokumba pembe ya Afrika. Kuathirika kwa majanga ya hali ya hewa kama vile ukame kunaharibu maisha ya wakulima wadogo na wafugaji. Wakubwa. Wafugaji hapa wanapoteza maelfu na maelfu ya wanyama kila uchao. Hali hii ya ukame imefanya wafugaji wengi kubaki kutembea kilomita nyingi kuwatafutia wanyama wao maji. Hali hii pia imeathiri masomo ya wanafunzi wa sekondari na yale ya msingi katika kaunti hizi. Baadhi ya wakimbizi wapatao 5,000 wameweza kugura makwao kufuatia hali hii ya ukame na mafuriko. Maeneo haya ya kaskazini yanakabiliwa na hali ya ukame, hali ambayo imewaacha wakazi wa maeneo hayo Kuhangaika na kukosa chakula na mahitaji mengine muhimu kama maji. Mashirika ya mapingo